Ya, mambo vipi ndugu mtazamaji wa EKO TV, tupo eneo la Mbezi stand ya Magufuli ambapo tumesikia kwamba kuna jamaa ameshuka kutoka mkoani na mabegi yake pamoja na bango ambalo limeandikwa anatafuta kazi ya houseboy. Na kama unavyomuona kijana mwenyewe huyo hapo akiwa pamoja na godoro lake pamoja na begi lake, ni mtu mzima, tukimwangalia ni mtu mzima na ana ndevu kabisa, na ukimwangalia kidogo anaonyesha amevaa vizuri, lakini inashangaza sana kumuona kwamba akiwa eneo hili pamoja na bango ambalo bango likiwa limeandikwa namba ya simu kabisa. Hivyo ikatubidi tuweze kuwasili eneo hili ili kutambua nini kilichomsibu mpaka kuchukua hatua kama hii ya kutengeneza bango kabisa na kuweza kuomba kazi mbele ya watu. Na anaonekana ni mtu ambaye ameshuka kutoka safarini akiwa akitokea katika stendi hii ya Magufuli, na baada ya kufika tu akaanza harakati zake za kuomba kazi. Ungana nami mpaka mwisho ili tuweze kutambua nini kinachoendelea na ni nini kimemsibu na ni nini kimemfanya mpaka aanze kuomba kazi. Tunaona kabisa anaomba kazi mbele za watu hivi, na watu wengi wamejaa wakimsikiliza nini shida yake, na wakijua labda wakimuhoji maswali mbalimbali, huenda akatokea labda mtu yoyote wa kumsaidia ili aweze kupata kazi. Maana Watanzania wengi wamejaliwa moyo wa huruma na moyo wa kusaidia watu wasiojiweza. Lakini cha kushangaza sana tukimwangalia huyu amependeza, yani ni anaonyesha kama mtu fulani ambaye hela ya kununua nguo anayo na hela ya kununua kiatu pia anayo, begi pia anayo, maana hayupo katika hali ya mtu mwenye shida shida sana, lakini uvaaji wake unaonyesha kwamba labda ni kazi labda ambayo anaitaka au labda kuna kitu kinachoendelea. Na ndio maana nimekukaribisha katika EKO TV ili tuweze kuungana pamoja kujua nini kinaendelea na ni nini kilichomsibu. Hivyo ungana nami mpaka mwisho kutambua nini kinaendelea. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya matukio mbalimbali katika chaneli ya EKO TV.
Maisha ndo kama hivyo, hujui mtu anapotokea bwana. Niko na kampuni yangu kubwa EKO TV leo. Live. Bwana hapa Bongo kweli kama hujastaajabu ya Musa hujayaona Firauni. Jamaa huyo hapo anajielezea na mabango yake nini anatafuta kazi.
Duli mwambie tuondoke bwana.
Jamaa huyo hapo. Jamaa anatafuta kazi huyo hapo na mabango yake nini anatafuta.
Hicho kikombe kitauza sana. Kichukue vizuri.
Chanda cha
Ana mambo yake bwana.
Oya, huyo sio Mchaga huyo kweli. Oya brasa, wewe kabila gani? Sio Mchaga? Mimi Mua. Ah. Mimi natoka Kigoma, kijiji kinaitwa Kazuramimba. Ametoka Kazuramimba. Kazuramimba.
Watu wa Kazuramimba atafuta kazi. Watu bango bwana.
Mimi na sio Mchaga wewe.
Mtafuteni shangazi kaja na kanda mbili ndio unanogesha.
Sasa mtu kavaa laba kali na kavaa laba kali.
Yaani kuharibu kuchukua godoro, angechukua mshangazi kaja mchafu chafu nini?
Movie au kweli? Kweli jamaa kazi. Nimekuja kumchukua jamaa huyo hapo. Sasa kwa sababu kashapata kazi,
Inaonekana
kashapata kazi ile hela yangu
Aonekane ngosha na ndala, aonekane ngosha kwamba kweli haelewi.
Anatafuta kazi za ndani jamani, katika stendi ya Magufuli, hujui mtu anapotokea. Ubwabwa. Kampuni yangu kubwa ya Eko TV. Leo tuko live leo. Naona miti hapa nini. Leo tuko live bwana. Hii bwana, hivi ni vimbwanga. Jamaa bango lake ile hapa kakuwekea na namba ya simu kabisa na magodoro yake nini. Asi tuje wenyewe tumepigiwa simu. Sio kweli. Sisi wenyewe tumepigiwa simu. Watu wanashangaa jamaa. Nyie mmekuja naye bwana. Na nipo na kampuni yangu kubwa ya Eko TV hapa na mwanangu Flexo. Bwana leo bwana Eko TV bwana tumekuja kumwona bwana jamaa hivi. Video jamani, hata video nataka itoke vizuri. Bwana yeye kweli ile ajabu ya Musa hujaona. Kubwa hii hapa bwana. Jamaa hivi. Hapa na buyu kumuona jamaa huyo hapa na bango lake katika stendi ya Magufuli hapa anajitangaza biashara zake kama kawaida huyo hapa. Ah, bwana hujui mtu anapotokea kiukweli kimaisha, hujui mtu anapambana.
Yaani sijui aliyopanga anasema nataka mnipangue. Akili zenu fupi. Kazi ndani sio kazi. Kazi ndani sio kazi.
Na huyu mimi mwenyewe natafuta boy. Huyu alivyo boy ataenda kufanya kazi kwa
Umeona mfanyakazi wa David?
Umepata.
Amepata kazi atakupa udada hapo. Umeona mfanyakazi wa David?
Mchizi tu wa makamo refresh ni nipo na kampuni yangu kubwa ya Eko TV leo. Yaani leo ndo tupo Mbezi stand ya Magufuli tunakuja kumhoji mtu wa kwanza kama hivi. Kama kawaida, mchizi huyo hapo nini fresh, jamaa mmoja hivi smart nini, lakini anatafuta kazi za ndani, hana noma. Hana baya na mtu, kaamua atafute riziki yake kwa nguvu zake mwenyewe. Hajaingia mtaani kuiba na ana nguvu fresh. Watu wanamuhoji wa hapa kina mama nini. Ya, kampuni yangu kubwa usisahau, bila kusahau Leader Flexo mbele hapa. Ya, all on all nyuma ya kamera hapa ni W Official. Ya, sambamba sana na kuna mwenzetu pia tumemwacha katika studio zetu na anatufanya tuwe live hivi Dani Ruiz. Ya, Eko TV Readers. Jamaa huyo hapa nini na kazi zake, anatafuta kazi za ndani, house boy. Maisha yanaendelea sema. Huwezi jua mtu anapotokea. Ya, huwezi jua mtu anapotokea. Bwana, mambo vipi?
Safi brother, vipi?
Ah, kama kawaida. Ah, mwanangu nimeona sio poa mzee, unatafuta uongo?
Ndio natafuta kazi, unajua mimi nimetoka Kigoma. Nimetoka Kigoma, unajua Kigoma maisha magumu sana. Alafu Kigoma 10,000 unaona kama milioni. Kwa hiyo mimi nimekuja mjini huku, nimekuja kutafuta kazi. Mimi kazi zote mimi naziweza.
Ah, mfano kama kazi gani? Unajua ukiwa ndani ya houseboy wengi wanajua ni mkata majani nini.
Na mimi najua kupika, yani kupiga deki naweza vizuri, kusafisha masofa, kung'arisha kila kitu. Chakula, upande wa chakula najua sana kupika kisamvu cha mawese, dagaa, samaki, bamia, nyanya chungu, maharage, ugali wa udaga, ugali wa mihogo najua kupika. Mikebuka najua sana kwa sababu ndio chakula cha nyumbani.
Ah, bwana, kwa hiyo wewe ukiacha tu kukatakata majani hadi kazi za ndani pia fresh ni kupika nini fresh, msoso unatoa fresh.
Yaani mimi napika sana chakula, yani hususa, halafu mwanangu hata usafi wa labda mtu ana mke wake, alafu mke wake ni mvivu sana, labda kufanya usafi wa miguu, kusafisha miguu naweza sana, nasafisha miguu.
Da. Bwana, msogeza hivi kidogo ili mtu akiweza kupigia bwana, namba yake ndio hiyo hapo. Anakwambia anajua kupika kila kitu, anafanya usafi wa ndani nini, kusafisha masofa.
Yaani fresh tu. Ah, ila mwamba. Ah. Umefikiria nini mwanangu mpaka kuja town?
Sasa mimi unaona watu yani kwenda kugonga, kwenda kwenye nyumba ya mtu kugonga kwamba mimi naomba kazi inakuwa ni kazi ngumu. Bora nikaa hapa kwenye population ya watu wengi hapa kabisa. Kuna matajiri wanakuja kufuata ndugu zao wanatoka mikoani huko. Kwa sababu jana nimeenda airport pale nimekaa sana. Naona watu wananiangalia tu. Hawataki hata kunipa msaada. Kama hapa kuna jamaa mmoja ndo kanisaidia buku, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sina pa kulala, nalala chini ya madaraja pale, daraja ile la Ubungo la Kijazi. Na godoro langu kama unavyoliona, godoro langu ile hapa nimeweka pale, nimelala. Inshallah Mwenyezi Mungu namshukuru sana kwa hilo. Mpaka hapo unaponiona hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kweli. Ninachoomba tu Mwenyezi Mungu anisaidie nipate kazi tu basi.
Kwa hiyo ulikuwa na nauli nini, nauli ulivyofika Dar ikakata nini, kwa hiyo hauna.
Nauli ipo, nauli ya kutoka kule hadi huku nilipata mpaka hapa nina hela, jisente vipo, sio kwamba sina hela, lakini lazima hata kama unaenda kufanya kazi kwa mtu lazima uwe na hela ya akiba. Kwa sababu akikutimua unajua unaanzia wapi.
Ila idea yako mwanangu sio mbaya kutafuta kazi, kwa sababu vijana wengi wenye nguvu kama wewe wengine wameamua tu wakaibe, wengine wameamua tu wa fake life, lakini wewe umekuja town nini unatafuta kazi nini mpaka mabango. Da bwana, hatua kubwa umepiga. Mimi nakuombea Mungu mshikaji wangu.
Asante, nashukuru sana kwa sababu kama nyinyi waandishi wa habari hivyo, naomba pia mnisaidie kutafuta kazi. Mimi nataka kazi za ndani. Kazi ya ndani ndio naiweza tu. Naijua sana. Ila alafu watu wasifikirie labda anatafuta kazi za ndani kwamba mimi naweza katembea na mambo mengine, labda oh, una mke huwezi kuniacha na mke wako hapa.
Kazi za
Mimi wewe ukimwacha mke wako unakuta kama alivyo. Mimi sijali, yani mimi nafanya kazi zangu tu, nimaliza kupika, kama mke wako tutakaa naye kwenye sofa tuangalie movie, tunakaa naye kwenye sofa tuangalie movie. Lakini sasa mke wako anajistiri, asiwe anavaa vinguo vya kipumbavu mbele yangu, anaweza kanishawishi, lakini hata kama itanishawishi sitofanya kitu kwa sababu nafanya sana ibada.
Kwa hiyo mwanangu, kwanza wewe vipi umeoa bwana?
Mimi sijaoa na sitaki kuoa. Kwa sababu wake za watu mimi naona wanavyogongwa, sitaki. Sitaki dhambi mimi, na hasira naweza kuja kumuua bure.
Kwa hiyo in short mjini umekuja kutafuta kazi za ndani nini na
Yeah. Yani unavyoniona hapa mimi ndivyo hapa nimeweka kijiti hapa. Umeona hicho kijiti hichi? Siwezi kuzalisha.
kwa hiyo wewe upo.
Nimekaa, sitaki.
Na fresh mwanangu, najua kuna watu wengi watakuwa wamekuona mpaka sasa hivi na wengine watakupigia. Sio muda mrefu unaweza ukaona simu, tumuombe Mungu inshallah utapata kazi mwanangu.
Nitashukuru sana.
Karibu sana Dar es Salaam bwana, hapa ndo Dar es Salaam.
Asa da patamu. Wakati mimi nikiwa mkoani nilikuwa naona da kwenye TV, naona wasanii nini, nikafikiri da hamna hata choo, hamna hata pori, labda sehemu ambayo yani da labda ni magorofa, sehemu nzuri. Kumbe hadi cha kushangaza nimeona sehemu kuna vichaka unaweza ukaingia hata ukanya fresh tu. Kumbe haina tofauti na mkoa.
Jamaa mcheshi sana. Oa, bwana mchizi ndo huyu hapa tuliyepigiwa simu. Anatafuta kazi, kaja zake mtauni nini kama hivi unaona na begi lake kajiandaa jamaa.
Kubwa naomba kwamba Watanzania wenzangu jamani, naombeni kazi. Mimi ni kijana wenu ambayo na nguvu, kijana jasiri, mpenda ibada na swali sana. Napenda sana watu. Mimi mkarimu na adabu, mtulivu, nyenyekevu, mvumilivu. Naombeni mnisaidie kazi. Nataka ajira, kazi ngumu. Nimefeli form 4. Kwa hiyo nilishindwa kuendelea kutokana na matatizo ya hapa na pale. Nilikimbilia starehe ambazo ilikuwa sio size yangu. Nikafeli form 4, nilipata 0. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tu, kufeli shule sio kufeli shule sio kufeli maisha.
Ya ndio.
Kwa hiyo naomba mnisaidie, mnipe ajira. Msiogope labda kama ukiniacha na mke wako labda nitafanya vitu vingine. Hapana, mimi nitafanya kazi, nitasimama tu kwenye kazi zangu tu, kazi zangu za ndani, kufua. Mke wako akiacha nguo zake za ndani na sketi, jinsi nafua, haina shida kabisa. Mimi napenda sana.